Na mtazamaji, ukosefu wa amani mara kwa mara kwenye mpaka wa Nandi na Kisumu umekuwa ukisababishwa na mzozo wa mpaka, wizi wa mifugo na hata uchochezi wa kisiasa. Eneo hili hata hivyo limepata taswira tofauti kutokana na juhudi za kuleta pamoja jamii zinazoishi kwenye mpaka kupitia kwa michezo, densi na uigizaji. Wanaharakati wa amani wamekuwa wakifanya hamasa ili kuwasaidia wakazi kutangamana na kuishi kwa amani na kuweka tofauti zao katika kaburi la sahau. Daniel Korir alihudhuria hafla ya mchezo wa amani na kutuandalia yafuatayo.
Wakazi kutoka kaunti ya Nandi na Kisumu walikusanyika hapa na kufanya matembezi kuanzia eneo la Tinderet kaunti ya Nandi hadi eneo la Kopere kaunti ya Kisumu. Lengo kuu likiwa ni kusherehekea juhudi zilizowekwa kuimarisha amani eneo hili, kwani eneo la Kopere limekuwa likishuhudia machafuko ya kikabila siku za hapo nyuma.
Kati ya machafuko, kina mama na watoto ndio wanaumia sana, kwa sababu hapa wamama wamezoea biashara, na wakati wa machafuko hatuwezi tukakuja tukafanya biashara zetu kama kawaida.
Isipokuwepo na amani, waga shida nyingi zipo hapa kabisa, kwa sababu sisi wengine hapa kama chakula kama samaki hivi hatupati sehemu za Nandi County, na unaona hata vile vile sehemu ya Kisumu County hawapati chakula kama mahindi, na unaona maziwa hamna. Sasa biashara inakaa, the business goes dormant.
Wanaharakati wa amani wanashikilia kuwa ni vyema kusherehekea juhudi za amani, na ni hivyo sababu kuu ya mashirika mbalimbali kuandaa michezo katika uwanja wa Dogo eneo la Kopere.
Sisi tumekaa hapa kila mara wakati ya vurugu natokelezea juu, tunakuwa na shida abiria, usafiri, mambo kama hiyo na kadhalika. Sasa siku ya leo tumeona leo ni fursa mzuri tumepata ya kufunza watu wetu kuhusu amani.
Tumeweza kufurahia mchezo huu leo, tumecheza, tumepata kutangamana na kukaa pamoja kama Wakenya wote pamoja.
Sisi wenye tuko boda tunapenda amani. Leo tulikuwa na game ya amani tukamanage kuwin. Ningependa kuambia wenzangu wenye wako nje, tusipigane. Hii ni kitu ya amani. Penda mwenzako akiwa huko nje, mpende.
Vijana wamesifia juhudi hizo na kusema kuwa zimewasaidia kuleta utangamano pamoja.